Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wale wote watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu TV, leo bimashiatillahi taala tumekuja na mada nzuri na somo zuri linasema, ikifika Ijumaa, hasa katika muda huu, usije ukadharau na wala usije ukauacha. Ndugu zangu katika imani, siku ya Ijumaa kuna muda na kuna saa ambayo mja kama atasimama na akaomba dua, basi dua yake lillahi alhamdu inakuwa mustajaba. Kwa hiyo nimekuja leo katika siku ya Ijumaa ya tarehe 10 ya mwezi huu wa 7 2026, nimekuja na dua maalum ambayo hii Muislamu utakwenda kuifanya katika Ijumaa hii ya leo. Utakwenda kumlilia Allah shida zako, haja zako, matatizo yako yale uliyokuwa nayo, kwa sababu matatizo sio riziki tu. Matatizo inawezekana pengine maradhi, unasumbuliwa na maradhi, ama familia yako inasumbuka na maradhi, ama una shida za aina mbalimbali. Mwingine shida yake labda yeye mambo yake tu sio mazuri, mwingine ameandamwa na nuksi na mikosi, mwingine yani kila mmoja na jambo ambalo kwamba yeye linamsumbua na anaona kama ni kero kwake. Basi Ijumaa, ndugu yangu Muislamu, ni siku maalum ya mtu kukaa na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo tumekuja hapa na baadhi ya dua ambazo hizi mja kama atakaa akatulia akasema na Mola wake, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia sahali katika zile haja zake. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili lifuatilie kwa makini sana, ili uweze kuzijua na uweze kuzipata kwamba ni dua gani ambazo hizo amezieleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nitakwenda kukuletea dua kama za aina nne hivi, na zote ni nzuri, na zote ukizikamata ukazifanyia kazi, basi zina matokeo ya haraka ama zina majibu ya haraka. Ni wewe tu kupoteza muda wako kuangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili uweze kuondoka na faida hizi chache sana, lakini kwa thamani yake na ubora wake ni faida kubwa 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 sana. Twende sasa tukaanze kuzieleza hizi dua, na muda tutakwenda kutaja ni muda gani uliokuwa sahihi na muda gani mzuri. Lakini jambo la kwanza kabisa, kwa sababu ushaingia msikitini, siwezi kusema tena uchukue udhu, kwa sababu na imani mpaka uko msikitini basi udhu unao. Labda kwa yule ambaye atakayeamua kufanyia nyumbani. Ukiamua kufanyia nyumbani, basi itapendeza sana kwanza uchukue udhu, uwe tahara, kisha baada hapo ndo utaanza kusoma dua hii. Lakini jambo la mwanzo kabisa utaanza na dhikri hii hapa hii. Utasema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, utaanza na la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Neno hili utalisema mara 10 kwanza. Utalisema neno hili mara 10. Nini faida ya kusema neno hili mara 10? Faida ya kwanza unafutiwa madhambi ngapi? 10. Ama fi riwaya unafutiwa madhambi 100. Lakini vile vile unaandikiwa wewe unafutiwa madhambi 100, alafu unaandikiwa mema 100. Unafutiwa madhambi 100, unaandikiwa mema 100. Lakini vile vile unahesabika wewe kana kwamba umeacha huru watumwa 10. Jambo la nne au faida nne, unapata hirzi, unapata ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu ambaye kalisema neno hili. Hili ndio la kwanza kabisa utaanza nalo, utalisema hili mara 10. Kisha baada ya kusema neno hili mara 10, kuna sura hizi mbili. Muislamu utakwenda kuzisoma sura hizi mbili, na baada ya kusoma sura hizi mbili utakuja kuyataja majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mawili. Lakini jina hili la kwanza kila ukilitaja Alafu utasoma na dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada hapo utakwenda kumalizia katika jina lingine la pili na jina la mwisho. Twende katika hizi sura. Sura ya mwanzo kabisa utakayekwenda kuisoma mara tatu, hii ni Suratul Fatiha. Suratul Fatiha kwa maana ni Alhamdu. Sura hii kwa bahati nzuri kwamba kila Muislamu duniani anaijua, awe amesoma madrasa, awe hakusoma madrasa, lakini hii Suratul Fatiha kila Muislamu anaijua. Kwa hiyo hii utaisoma wewe mara tatu. Utaisoma mara ngapi? Mara tatu. Suratul Fatiha. Na kabla sijaenda kukupa sura ya pili, hebu acha nikupe faida tatu kwanza zinazopatikana katika hii Suratu Al-Fatiha. Sura hii miongoni mwa sura kubwa sana ndani ya Qur'ani, Suratul Fatiha. Hii Suratul Fatiha Muislamu anapoisoma ina uwezo kuondosha mabalaa. Hii Fatiha, Suratul Fatiha ina uwezo wa kuvuta kheri. Hii Suratul Fatiha yenyewe ni tiba, na ndio maana kuna masahaba walikwenda katika mji mmoja. Baada ya kwenda kule, lakini wale wakazi wa ule mji walikuwa si wastaarabu, wakawanyima hata baadhi ya mahitaji wale masahaba. Kwa bahati mbaya, usiku huo huo basi yule kiongozi wa mji ule, ama ni kiongozi mfalme sio mji ule, akaumwa na nge, kapiga sumu ya nge. Kwa hiyo wamesumbuka kutafuta tiba, wale wamekosa. Wakawafata wale wenyeji wageni ya kuwauliza kama kuna mtu ambaye anafahamu tiba ya ile sumu ya nge. Basi baadhi yao akasema sisi tunafahamu, lakini tuko tayari kumtibia yule kiongozi kwa ujira. Na ujira wao wale mabwana walipewa mbuzi 30, mbuzi ambao walikwenda kumpa mpaka Mtume Muhammad baadhi ya mbuzi, Mtume akachukua mbuzi mmoja. Walikwenda kumsomea yule mtu Suratul Fatiha, Suratu Al-Fatiha. Hii Suratul Fatiha ndio imeenda kuua sumu ya nge ambaye alikuwa amechomwa, ameumwa yule kiongozi wa mji yule. Ilisomwa Suratu Al-Fatiha. Ina kazi kubwa sana, ina faida nyingi sana ambazo tumezieleza katika video zetu zilizopita nyuma. Tumeeleza umuhimu wa mtu kusoma Suratu Al-Fatiha. Hiyo ni sura ya kwanza ambayo hii utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara tatu. Na sura ya pili ambayo nao utaisoma mara tatu ni Suratul Kauthar, bimaana inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Hii nayo utaisoma mara tatu. Suratul Fatiha mara tatu, hii Suratul Kauthar mara tatu, alafu baada hapo ndio utakwenda kulitaja jina la Mwenyezi Mungu hili hapa ambalo si muda mrefu nakwenda kukutajia. Lakini kabla sijawatajia, niwakumbushe Waislamu kwamba leo tuko siku ya Ijumaa, bado tunaendelea Waislamu na harambee yetu ile ya kuchangia makamera. Kamera ambayo tunayohitaji inagharimu 1,800,000. Kama nimesema mwanzo kwamba chaneli yetu sasa hivi ishakuwa ni kubwa, tuna subscribe karibu 56,000. Ni chaneli kubwa sana sasa hivi. Kwa hiyo tunahitaji tupate vifaa vizuri vya kisasa ili tuweze kurekodi hutuba za Ijumaa misikitini zitoke katika hali nzuri, darasa mbalimbali za mashehe mbalimbali, na hata darasa zetu hapa za adhkar na dua zitoke katika ubora uliokuwa wa hali ya juu. Muislamu una uwezo kuchangia 10,000, 20,000, 30,000, toa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Lakini kama kuna uwezo wa kutoa 100,000, 200,000, ama wewe una uwezo wa kununua mwenyewe kutununulia hiyo 1,800,000, vile vile ahlan wa sahlan. Na ndio maana kila mtu anayechangia kuna daftari maalum tumewaandika majina yao. Kwa sababu gani? Tunategemea mwisho wa siku zoezi likamilika, watu hawa tuwafanyia dua, kwa sababu wao nao wamelifanya jambo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutuwezesha kuweza kupata kifaa hiki cha kamera ambayo tunayohitaji katika shughuli yetu hii ya leo. Kamera tulizokuwa nazo ni ndogo sana, kwa hiyo tunahitaji tupate kamera ambayo yenye uwezo mkubwa, kwa vile channel ishakuwa kubwa. Inshallah, yule ambaye yuko tayari kufanya zoezi hilo, namba zetu kama unazoziona katika dashboard hapo, Airtel ni 0788 51 51 na Tigo ni 0773 11 00 01, 0773 11 00 01. Hiyo ni Tigo na jina la kuja hapo Ali Athmani. Hizo ndo namba zetu inshallah, kwa yule ambaye yuko tayari kufanya kheri hiyo. Tuendelee na mada yetu. Tumesema sura ya kwanza unasoma Suratul Fatiha mara tatu. Baada ya Al-Fatiha unasoma Suratul Kauthar, kwa maana unasoma inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Hii nayo unaisoma mara tatu. Ukimaliza kuisoma hiyo mara tatu, Unakuja kulisoma jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linaitwa Al-Fatahu, lakini wewe hautasoma Al-Fatahu, utasoma ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu. Hii ya Fatahu, ya Fatahu utasoma mara ngapi? Utasoma mara 100, mara 100. Na dua hizi Waislamu siku ya Ijumaa utafanya baada salati al-asri, kwa maana kuanzia saa 11 kwenda mpaka magharibi, yani kuanzia 11 katikati hapa Muislamu ipige sana dua hii, kuanzia 11 kwenda mbele, basi ipige sana dua hii ya Fatahu, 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 ya Fatahu. Mara ngapi? Mara 100. Lakini utakaposoma sasa dua hii ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, ukifika mara 10 pale unasimama. Ukifika mara 10 unasimama. Ukishasimama unasoma Allahumma ighnini bihalalika an haramika, unasema Allahumma ighnini bifadl, Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Narudia, Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Narudia, Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Narudia, Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Narudia, Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Neno hili unalisema mara 7. Ukimaliza mara 7 unaendelea tena mara pili, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, mpaka unafika mara 20. Ukifika 20 unasoma tena Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amma siwaka. Nini maana ya Fatahu? Ya Fatahu maana yake ewe mwenye kufungua, ewe mwenye kufungua, ewe mwenye kufungua, kama milango ya riziki, kama nini, kama nini, basi mfunguaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unasema ya Fatahu, ya Fatahu, ewe mwenye kufungua, ewe mwenye kufungua, ewe mwenye kufungua. Ukisoma mara 10 unarudia tena Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amma siwaka. Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amma siwaka. Inshallah hii dua nitaiandika hapo chini ili yule mwenye kutaka kuichukua basi ataichukua ili aweze kwenda kuitumia dua hiyo biidhnillahi taala. Hiyo ni dua, hiyo ni jina la kwanza. Bwana ya Fatahu, ya Fatahu mara 100, lakini kila ukifika mara 10 utasoma Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amma siwaka. Ukimaliza mara 100 ndio unakuja kulitaja jina la Mwenyezi Mungu ya Allah, ya Allah, Ismul Jalali. Jina hili ndani ya Qur'ani limetajwa mara 2699, mara 2900, mara 2699. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Na hii ya Allah nalo utalitaja mara ngapi? Mara 100. Ndio maana unatakiwa unatulia siku ya Ijumaa. Tulizana Muislamu. Wallahi Mwenyezi Mungu anakwenda anajibu dua yako, pengine anakujibu kabla hata Ijumaa nyingine haijafika. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, mara 2200, mara 2699. Ya Allah, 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 la, ya Allah, ya Allah, ya. Huku unamwambia Mwenyezi Mungu nini shida zako, huku unamwambia Mwenyezi Mungu nini haja zako. Hiyo ni muda wa alasiri, shekhe, kutoka alasiri kwenda saa 11 pale kwenda 12 karibu na magharibi pale, unajipinda, una simu yako, unazima simu yako, huna mawasiliano na mtu yoyote pale, wewe unalia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu atafungua katika yale uliokuwa unaona mazito, katika yale uliokuwa unaona magumu. Allah atakwenda kufungua mambo yako biidhnillahi taala. Tena kama utaomba kilillahi na utaomba kwa dhati na utaomba hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako, pengine Allah akajibu dua yako wewe hata kabla Ijumaa ijayo haijafika biidhnillahi taala. Hiyo ni ya tumemaliza. Lakini mwisho kabisa kuna huyu mama anaitwa Ummu Sulaim. Ummu Sulaim huyu ni mama yake na sahaba anaitwa Anas bin Malik. Ummu Sulaim.
Siku moja alikwenda kwa Mtume Muhammad akamwambia, nifundishe dua ili Mwenyezi Mungu aniondoshee matatizo yangu, mambo yangu mazito na nini. Kwa hiyo akaenda Umu Sulaim kumuomba mwana Mtume Muhammad kwamba amfundishe dua ambayo yeye itamuondoshea shida zake, itamuondoa matatizo yake. Mama wa sahaba huyu anakwenda kuomba kwa Mtume amfundishe dua. Mtume akamwelekeza aseme maneno haya, na mimi ninakuelekeza wewe biidhnillahi taala tuyaseme sana maneno haya, kwa sababu Mtume akasema ukisema maneno haya basi Mwenyezi Mungu atakuondoshea shida, atakuondoshea misukosuko, atakuondolea yale ambayo kwamba wewe kwa kuwa imekuwa ni kero. Hususan wewe ndugu yangu ukienda kuyasema haya ndani ya siku ya Ijumaa, siku ambayo Mtume anasema kuna lisaa ambalo ukiomba dua, dua huwa hairudi bure. Na hapa nimekwambia ifanye katika muda la asiri, kwa maana baada ya asiri ile inshallah, basi nenda kafanye dua yako hiyo biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo kwamba nifundishe maneno ambayo au dua ambayo nitasoma na Mwenyezi Mungu ataniondoshea atanitolea matatizo yangu, Mtume akamwambia aseme subhanallah, subhanallah mara 10. Yani subhanallah, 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 subhanallah mara 10. Na akamwambia aseme walhamdulillah. Ili neno walhamdulillah nalo aliseme mara 10. Kwa maana walhamdulillah, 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 walhamdulillah mara ngapi? Mara 10. La mwisho akamwambia aseme Allahu Akbar, bi maana Allahu Akbar, Allahu Akbar mara 10. Kwa maana aseme subhanallah mara 10, aseme walhamdulillah mara 10, na aseme Allahu Akbar mara 10. Mtume alimfundisha dua hii mama yake Anas ibn Maliki. Inshallah ikamate dua hizi, yakamate haya na nenda kayafanye kazi. Na nimesema muda wake ni baada ya salati al-asri kwenda magharibi. Kwa ukifanya saa 11 na nusu, 10 na nusu, 11 kasoro, 11, yani muda huu ndio cheza nao sana kwenda kipindi kile cha magharibi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.